Happy Father's Day to all dingis out there. Bana, jana Juni 21 ilikuwa ni siku ya wababa duniani. So watu mbalimbali kupitia kurasa zao za Instagram na mitandao yote ya kijamii walitumia kuwawishi wazazi wao na kuendeleza upendo zaidi. Lakini pia wamama wote walitumia siku hiyo kuwatakia kheri waume zao na maisha marefu zaidi na kila kitu kiweze kuwashkopa. Bana, Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwatakia heri wazazi wenzake wote ambao wamezaa nao watoto wake. By the way, Hamisa Mobetto ana watoto wawili kwa maana ya Fantasy lakini pia na D Dylan. So alitumia muda wake kumposti mzazi mwenzake Majizo ambaye amezaa naye mtoto wa kwanza wa kike ambaye anaitwa Fantasy, na caption nzuri zaidi ambayo imelembwa lembwa ina mahaba fulani hivi. Lakini pia wakati huo huo alichukua muda wake na kumposti mzazi mwenzake Diamond Platnumz, baba yake na D Dylan, na kuambatanishia na caption iliyosomeka Happy Father's Day to you Baba D. Mwenyezi Mungu akulinde na akufanyie wepesi wa kila jambo, bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na D Dylan tunakupenda sana, na kumtagi Diamond Platnumz na kuweka emoji ya kopa. Sasa muda mfupi baada ya Hamisa Mobetto kumtakia heri mzazi mwenzake Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake alimuishi mzazi mwenzake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake alimuishi Happy Father's Day, ambapo kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady alimposti Diamond Platnumz na kuambatanishia na ujumbe ambao ulisomeka Happy Father's Day baba wanne, pray for life to see them grow into great adult being. It's every parent's wish, prayer, glad to see you doing your part now. We appreciate you. Na kuweka emoji ya mikono ya kushukuru. So far Diamond Platnumz wanawake ambao amezaa nao walimtakia heri isipokuwa mmoja tu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna ambaye wametemana juzi juzi tu. Sasa watu wengi wameanza kuwaza na kuhisi kwamba pengine Tanasha kutokumposti Diamond Platnumz na kumtakia heri ya Happy Father's Day, labda pengine angeonekana kwamba ana shobo sana baada ya kuona wanawake wawili wengine wa Diamond Platnumz wamemposti. Umeona? So pengine labda amescape kuonekana kama vile ana shobo na vitu nyingine kama hizi hapo. Nimekusanua kupitia SamMisago TV. Je, una comment gani juu ya hizi mambo? Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.